Mtazamaji wa Lokoma TV, tayari lundo la mashabiki, utitiri wa mashabiki wa klabu ya Simba kutoka Uganda wameshawasili katika jiji la Dar es Salaam, jiji la kibiashara. Simba alikwenda Uganda kutafuta alama tatu, amezipata dhidi ya Vipers, alama tatu muhimu za kwanza kwenye group stage ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu, lakini goli la kwanza kwenye makundi pia klabu bingwa barani Afrika msimu huu ni muhimu sana. Tunao baadhi tu ya wadada warembo ng'ari ng'ari ambao walikwenda kutia nguvu, kutia ubani ili Simba ishinde. Mimi nalifahamu jina lako vizuri sana, lakini nataka mtazamaji wangu ambaye leo kwa mara ya kwanza nakutazama asikie jina lako nani?
Kwa majina anaitwa Baby Mary, ni mwanachama na shabiki wa Simba Sports.
Baby Mary mwenyewe. Bwana, tayari mmerejelea nyumbani. Nataka uniambie namna ambavyo ilikuwa kuanzia safari mnaondoka Dar es Salaam, ilikuwa kama safari mnaenda tu kumalizia shughuli, lakini leo mmerudi kama mashujaa. Mlikuwa mnaongea nini wakati wa safari kuelekea Uganda?
Safari yetu ilikuwa ni ya hamasa kubwa kuhamasishana sisi kama mashabiki na wanachama tukiwa kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Kiu yetu ni kuona Simba inapata pointi 3 katika mchezo wa ugenini. Tulikuwa na advantage ndogo sana katika michezo miwili iliyopita, yote tumeipoteza. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji ushindi kivyovyote vile ili kurudi kwenye level, hata kuwa bado na kuona kwamba tuna nafasi ya kwenda kufuzu robo finali. Lakini yote kwa yote Mungu amekuwa mwema upande wetu, wachezaji wamepambana, tumeweza kupata pointi 3 na tumerejea kwa ushindi wa kishindo kikubwa. Kwa hiyo ni muendelezo tu mpaka sasa tuna matumaini kwamba robo finali tumefika, kwa sababu tuna mechi mbili nyumbani, pointi 6 za muhimu sana tunaenda kumaliza Benjamin Mkapa. Kama away tumeweza, kwa nini hapa tushindwe?
Tahadhari gani mnachukua sasa, sababu Raja Casablanca hapa alitoka, sasa anakuja Vipers. Unafikiri ni tahadhari gani viongozi wachukue ili huo mchezo asije akarejea hata kidogo yale ambayo yalitokea dhidi ya Raja Casablanca? Unawaambia nini uongozi kuelekea mchezo wa Vipers hapa nyumbani?
Mimi nafikiri tunahitaji umakini tu na kuangalia kikosi cha aina gani kinastahili kuanza kwa siku hiyo, kama ilivyokuwa kwa Vipers. Mechi ya away pia waga ni ngumu sana, lakini tumeshinda. Na nyumbani waje na mbinu zile zile tulizofanya away, tuweze kupata pointi 3 kwa Vipers. Na pili pia tunatarajia michezo miwili, Horoya na Vipers. Lakini anaanza Vipers. Kwa hiyo tukipata pointi 6 hizi na mimi zitatuvusha katika hatua inayofuata. Kikubwa ni umakini na kujipanga vizuri, kuhamasisha wachezaji, na sisi mashabiki kutoa morali. Haya yote yakitufanya kitu kimoja, na mimi nitapata pointi hizo zopo hapa nyumbani na kuweza kufuzu.
Wenzenu wenyewe wanatamba, wao wamepata sare ugenini, wameshinda nyumbani, wana alama 4, alama nyingi kizaidi, wanaamini wao msimu huu wao ndo wataibeba nchi kuliko nyinyi. Unasemaje?
Mimi nafikiri kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja ana mashindano yake. Watambe kwa nafasi yao na sisi tunatamba kwa nafasi yetu. Kikubwa subira na swala la muda. Kila mmoja anawakilisha nchi. Anawakilisha nchi. Kwa hiyo kila mmoja apambane na ajipange kuiwakilisha nchi vizuri.
Milioni 5 tamu za mama.
Tamu sana, na mchezo unaofuata tunahitaji 5, tunahitaji zaidi ya 5.
Mnahitaji zaidi ya 5. Mnahitaji kama ngapi hivi?
Kama 15 hivi.
Acha masema, mtaka mlipe zile za wenzenu mchukue nyinyi.
Tunalipa zile, ukiongeza hizi zinakuwa 20. Kwa hiyo tunalipa kabisa afu tunaanza upya.
Neno kwa mashabiki wenzenu ambao kwa aina fulani tempa ilishuka chini kidogo baada ya kuraruriwa na Raja. Sasa mchezo unakuja mkubwa, unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba wenzako kuelekea mchezo dhidi ya Vipers?
Mimi naambia mashabiki tuwe kitu kimoja, tuwe nguvu moja. Sisi tumejitoa Dar es Salaam tumeenda Uganda, japo tulikuwa hatuna matokeo, lakini tukiendelea kuisupport timu yetu na kuipa hamasa, tutazidi kupata ushindi zaidi na zaidi. Tuwape hamasa wachezaji wetu, sisiwaseme vibaya kwa sababu wao ni wanadamu. Kuna siku wanaamka vizuri, kuna siku hawapo vizuri. Ila hamasa yetu na kuwatia moyo, naamini kuna chachu fulani itaongezea katika mapambano yao.
Visit Tanzania ye?
Yeah, niko live Visit Tanzania.
Chuma hii ya safari hii.
Ndio safari hii mapema tu.
Kwa hiyo watu wana Simba wazikimbilie hizi.
Wazikimbilia, afu mimi mwenyewe ndo muuzaji, mzabuni wa tajiri vunja bei. Yes.
Bwana, wewe ndo Baby Mary, na kutokana na uchovu na mwacha akapumzishe mwili na akili pia, maana shughuli ilikuwa kubwa sana. Bwana, mimi naomba niseme asante sana.
Thank you.
Asante sana. Mtazamaji wa Lokoma TV, tayari umepata kusikia kila neno kutoka kwa baadhi ya mashabiki, wanachama na wale wafia bendera ya klabu ya Simba ambao walikuwa safarini kuelekea nchini Uganda kuzipata alama tatu na wamekwisha kuzipata. Simba imetengeneza alama tatu za kwanza kwenye makundi barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika msimu huu dhidi ya Vipers kwa ushindi wa goli 1-0. Tarehe 7 wanasema kwamba Vipers anakaja kukanyaga ardhi ya moto ya Benjamin Mkapa, na hao pia hapo watamalizana naye, na baada ya hapo wana Simba wanatamba, Horoya atakuja kukanyaga ardhi ya deni na yeye pia atalipishwa deni na alama 9 zitakamilika kwa klabu ya Simba, na wao watakuwa wamekata tiketi kuelekea robo finali. Hayo ni ya mashabiki wa klabu ya Simba uliowasikia, lakini kwa sisi Lokoma TV tunatoa pongezi kwa klabu ya Simba kwa kupata alama 3 nini, lakini pia tunatakia maandalizi mema kuelekea kwenye mchezo uliobakia ili Tanzania tupate kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika, lakini kama ambavyo tunaombea klabu ya Yanga pia waweze kukata tiketi ya kuelekea robo finali shirikisho ili Nchi ya Tanzania tuendelee kulinda zile nafasi zetu nne tulizozipata kwenye vilabu barani Afrika. Majina yangu kuchukulia mshahara niite Isike Fred the Eli Capitano, lakini nyuma ya kamera naye Allen TZA. Nenda pale Instagram utampata kama Allen TZA, lakini mimi Isike Fred, nenda pale Instagram tafuta kama Isike Fred utanipata, lakini Lokoma TV nenda Instagram utapata kama Lokoma TV, ila hapa mjini YouTube ndio unatupata kila siku itwayo leo, burudani, michezo na habari na matukio, hapa ndo nyumbani mwake. Sina la kusema zaidi ya kwamba twenzetu nyumbani, twenzetu ofisini tukamalizie kazi za watu. Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.